Yaani miaka yote nimevua. Tena nilikuwa naweka vyambo vya kutosha, lakini samaki hakunasa. Amenasa leo wakati ndoano haina hata chafu.
Ina maana kwamba sasa hivi kijijini kwetu ndio ishakuwa hali hiyo.
Yaani kiufupi ndio hivyo. Sasa mimi nachojiuliza, watu hawa kununiwa lini au baada ya kuja wageni? Sababu kijiji chetu tuna maendeleo mambo ya masuala ya dini, unaona bwana, tumelelewa kwenye dini. Mambo hayo yalikuwa hamna zamani.
Ni kweli mambo hayo hamna, hayo yamekuja yani mapya. Sijui ndio kwa vile huu mwaka mpya au vipi, yani hata hii wiki.
Mimi nachoona hapo kwa sababu mwaka unataka kupindua. Unajua mwaka ukitaka kupindua una matukio kibao.
Ajabu.
Hapa mpaka tufike Januari, tukifika Januari ndio tutajua vipi bana vipi tena. Ila kwa sasa hivi tukae tu tuangalie. Ila ndio hivyo bwana ndugu yangu. Mimi na taarifa hizo. Vipi lakini
Fresh kabisa. Sasa mpaka sasa hivi tunafanyaje? Maana labda sijui kawaitie wagambo.
Mina, hebu njoo. Fanya haraka.
Mama mbona amelala?
Wewe ulichokifanya ukijua?
Sasa mimi nimfanye.
Mina, umetoka wapi kwani? Usiniulize maswali, unataka kunipanda kichwani.
Sasa mimi nakupandaje kichwani?
Wewe Mina wewe. Mama kafanya makazi nkoo. Wewe umetulia huko.
Kwani mimi sifanyagi kazi? Kutoka mara moja tu unaanza kuongea.
Nimerudi shamba sijakukuta. Sasa hivi wewe unauliza eti mama mbona amelala? Kachoka.
Jamani, mimi nilienda kutembea.
Ulienda kutembea wapi?
Kwa rafiki yangu.
Wewe Mina wewe.
Nauli yako shilingi ngapi?
Nauli yangu ni shilingi 5,000.
Okay, poa. Hii hapa kamata.
Rafiki gani? Rafiki yako yupi?
Kwanza rafiki zangu wote unawajua?
Wote rafiki zako nawajua. Si unakuja nao hapa?
Una uhakika au?
Ndio.
Sitaki kunifuatilia.
Umeona? Ndio majibu yako eh?
Wewe mwenyewe unanianza. Unajua unanitafuta siku zote hizi. Mimi nikitoka tu kidogo maneno, nikitoka tu kidogo maneno.
Mama, unamsikia dada hapa?
Kwani imekuwaje?
Mimi namuuliza umetoka wapi? Ananiambia eti nimetoka kwa rafiki yangu. Nimemuuliza rafiki yako yupi?
Ananiambia eti mimi namfuatilia. Uone kwamba mama huyu atakuja kutuletea hapa mimba hapa ambazo hatuzijui. Mimi naomba useme. Kama hujasema mimi hapa nitakutia vibao.
We, jiangalie. Yaani mimi siende kutembea kwa rafiki zangu nitapata mimba, wewe rafiki yangu ndo ataniweka mimba.
Sasa rafiki yako yupi? Mama rafiki zako
Unamuona mwanao huyu?
Tulia kwanza mwanangu, mimi.
Sitaki ukorofi.
Umetoka tangu asubuhi, hujaniaga, sikuelewi mwanangu upo wapi, unarudi saa hizi ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ni nani rafiki yako?
Kwanza mama najua rafiki zangu hao.
Sasa ndo nahitaji nimjue. Mimi simjui huko ulikokenda, kwa hiyo mimi nahitaji nimjue huyo rafiki.
mimi na siku hizi na jeuri. Hii.
Huyo rafiki tunahitaji tumjue.
Mjomba, ng'ombe lile.
Mwanangu nimeliona. Sema ile ndugu yangu lile maji yale marefu yale ndugu yangu.
Kwa vipi tumfuata?
Tuwapigie simu kina Gambo, kina Majanga, kina Miwaya.
Kausha sasa. Inaita mwanangu.
Oya.
Kaka. Upo wapi? Oa. Kuna ng'ombe limeingia hapa babu.
Ama siala hayo mwanangu. Kwa ng'ombe la maana ni shazi.
Bonge la ng'ombe limeelekea kwenye maeneo kwa Nzentumba kule. Kule kule bondeni. We njoo kule kule maeneo kule kule kwa Nzentumba pale.
Oya, faster tu mwanangu, dakika chipa, ni dakika chipa ni mwanangu, dakika chipa.
Faster, bosi faster. Poa baridi. Poa.
Baridi.
Poa, wanakuja. Tukasikize kule kule mbele sasa.
Tuwafuate na sisi.
Baridi.
Oya, sikia sasa. Kuna mvinjo umeingia mwanangu, afu ule mvinjo una mbegu. Si unajua? Ule mvinjo mwanangu anasema yule bwana janja na wasiliana nao anasema yule mgeni, si unajua zile.
Ya.
Wewe kama vipi tumkanyagie mwanangu tukachukue mali.
Yana maanisha ng'ombe bosi.
Ya, ng'ombe.
Ng'ombe.
Tokeni.
Oya faster. Oya faster.
Nilikuwa kwa Stella.
Umeona alivyokuwa muongo huyu? Umemwona mama?
Kwani kwa Stella wewe si ulienda? Alafu karudi ukaniambia mama sijamuona kwa Stella.
Stella ndo alikuwa kule shambani.
Mna uhakika au?
Ndio.
Kwani Stella yupo mmoja au?
Ndio.
Usinifuatilie.
Ninayemjua ni Stella tu huyu wa.
Basi huyo atakuwa mjui.
Ha! Mama humjui?
Ushakuwa sasa hivi mwanangu, jeuri mwingi.
Jamani nilikuwa kwa Stella jamani, mbona mnielewi?
Aletwe huyo Stella tunamjia.
Ndo nawapeleka kwa Stella.
Haya mlete.
Yaani mama nikwambie matatizo yapo.
Tena sana.
Huyo
Huyu mtoto kashindikana.
nitakuja kumtia vibao siku moja niheshimu.
Na mimi naona itokee.
Karibuni.
Haki.
Karibu. Karibu kabisa.
Karibu. Mimi nichukulie kiti. Mkubwa. Karibu kiti.
Oh boy. Oh, sikia, oa wewe.
Tulia.
Tula babu, tula hapa nini?
Tula, tulia.
Oa, tulia, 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 tulia. Oa, sikia.
Oya, tulia.
Sikia, sikia, huyu ng'ombe tu hapo shamweza. Sikia. Oa. Kwa mpigo soki.
Achia. Tulia.
Oa.
Oya, chukua. Oya, chukua begi, chukua simu, chukua.
Sikia, hao wenyewe wachelewe umbea, baadaye watuletea nyungu mtaani.
Kanyaga kichwa mimi. Wewe ukashakufa kufa, au sio? Wewe ukashakufa kufa.
Nyama.
Oa, bado.
Bado. Nyama.
Bado.
Ng'ombe limeingia.
Ah!
Kashachinjwa. Kashachinjwa.
Oya, mambo sio mengi.
Oa, tujichengeleshe.
Mgamba.
Oya.
Tujichengeleshe.
Oya. Oya.
Tujichengeleshe.
Mambo sio mengi. Mambo sio mengi.
Tujichengeleshe mwache. Oa, tujichengeleshe babu. Oa, wasalimie Kigoma mshamba.
Za saizi ma.
Nzuri za safari.
Salama. Mbona hivyo?
Aka ukubwa tu unanisumbua. Mnatokea wapi?
Nimetoka huko mama, nimekuja hapa na mgeni wangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Kwema, habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu hatujambo. Za kwenu?
Tunamshukuru Mungu.
Haya.
Mama, mimi nimekuja na mgeni wangu.
Mgeni?
Ndiyo.
Haya, ngoja nikuitie kaka yako. We Daudi.
Naam mama.
Niatimuliwe mtu hapa. Niweke viatu vyangu pembeni.
Kuna ugeni?
Kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Safi, habari za
Salama. Ah. Kwani mama nimelala mama huko?
Msikilize dada yako.
Dada unasemaje?
Nimekuja na mgeni kumtambulisha.
Kumtambulisha?
Ndiyo. Mama. Kaka Daudi. Huyu hapo ndo mchumba wangu. Ndo mwanaume anayetaka kunioa.
Huyu?
Ndiyo huyu.
Aha.